Imani ya tasnia na jinsia ipo katika kila jamii. Kuna kazi zinazoaminika kuwa za jinsia ya kiume na nyinginezo zinazonasibishwa na wanawake. Jinsi siku zinavyokwenda ndivyo mambo yanavyozidi kubadilika, kama inavyodhihirika kwa Zaitun Bwanakweli, mkazi wa kisiwa cha Lamu, aliyeondokea kujulikana na wengi kama mwanamke mchapakazi, na zaidi kazi ambayo kwa miaka imefahamika kutekelezwa na wanaume. Hili limemfanya umaarufu wake kuingia katika umashuhuri. Leo yupo hapa kwa moja ya kazi alizopata. Kupata wateja kwake ni dhihirisho la imani walionayo watu kwake, na kama kawaida anaifanya kazi yake kwa ustadi. Mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 40 na mama watoto watatu amepania kubadilisha mtazamo na kuwa kielelezo cha jamii cha kutochagua kazi, licha ya kuwa yeye aliipenda kazi hii tangu udogoni.
Kipawa changu tu chilinipendeza yani. Nilikuwa nikishangaa nikitoka kwenda skuli, hata skuli alikuwa siendi. Nikimwona fundi akipaka rangi nikijishangaa. Mpaka nikaipenda, mpaka fundi akanambia, wewe vipi? Mbona uendi skuli? Nimwambia mimi nataka kupaka rangi. Sasa nikawa nachukua ile brush akinifundisha kupiga rangi. Ndo sasa ikawa kawaida kazi yangu hiyo ya rangi.
Kwa miaka 10 sasa, hii ndo kazi inayomkimu pamoja na familia yake, huku wengi wakiendelea kushangazwa, hasa ikizingatiwa tamaduni za Uswahilini si aghalabu kumwona mwanamke kwa kazi hiyo. Baadhi katika jamii wamejaribu kumrai kuacha kazi hii kwa kigezo cha ukosefu wa ustaarabu kwa mwanamke bila mafanikio. Kwa mujibu wake, ustaarabu wa jamii hautompelekea yeye kuacha kinachompa riziki.
Hata mpaka sasa hii wao wakiniona wanaangalia kwa madharau na nini, lakini mimi niliwaambia mimi nilichotaka mpesa. Hiyo madharau yenu hata mimi siajali. Mimi nataka maisha. Kija wewe siku ya kwanza nikikuomba, siku ya pili hata utanipa. Basi afadhali nifanye kazi kuliko kuomba. Nitakuwa mimi nathaminiwa kuliko niibe ama kukuomba. Hawa ni kahaba.
Zaitun amekuwa mkakamavu kazini na hata kuwapa ushindani mkali wenzake wa kiume. Na kazi zikiwa nyingi, humbidi kushirikiana na vibarua wa kiume.
La kunishangaza pia utamfanyia mtu kazi kwa uzuri, kwa raha, sasa matanga ni kulipa ile pesa. Na mtu utaona mmeng'ang'ana, pengine umepanda majuu, umerewarewa kama popo, kisha aone imani ya pesa. Hapo ndo sasa mimi nirudisha nyuma hii kazi kutaka kufanya. Lakini sasa ndo kazi yangu, na watoto waishi hapo, fizi ni hapo, kila kitu ni hapo.
Hakika Mama Zaituni kutoka wakati nilipomwona namuona ni mchapakazi, si mama aliojiweka nyuma. Kila time kusimama kazi, yeye ni mmoja anayewapigania, hajali hii kazi ya waume, hii kazi ya wake, hakuweka tofauti katika kazi.
Yote haya 9, 10, jukumu lake kama mwanamke hajalisahau. Anapomaliza kazi hukimbilia nyumbani na kufanya kinachohitajika kwa familia yake. Uwajibikaji huu hasa katika maeneo ya Uswahilini ni nadra, na matarajio yake ni kuwa kichocheo cha mabadiliko katika jamii zilizoganda katika mazoea yanayowazamisha wengi katika umaskini.